Hii ni zawadi ambayo mbunge wetu amekusaidia na aliahidiki pale Makueni ulipokuwa katibu mwenezi wa taifa wa CCM, lakini leo tena umekuja hujachukua siku ile, akahakikisha kwamba atakuletea ili uende nao. Ni ng'ombe mzuri mtamba kabisa, ambayo ni ng'ombe nyekundu inaitwa Sawal. Ni ng'ombe ambayo ndio anapata ina thamani shilingi 1,200,000 hata akisimama kwa mbegu huu naifahamu. Kadeti, nakushukuru sana kwa kuona mkuu wa mkoa jinsi anavyofanya na ukaomba zawadi, hata uliumba siku ile kabla hajawa mkuu wa mkoa. Leo naonekana kwamba nyinyi ni vijana ambao wanatembea pamoja vizuri, na leo nakuona umejaa kabisa bunge, naona imenona vizuri, naona unajaa vizuri. Mungu amekujalia. Naona kuna mambo leo, usura yako ina mvuto leo, na Mungu akusaidie, nafanya baraka. Mungu ibariki Makonda. Ile nai. Mungu ibariki Makonda. Hao ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Afanya hawa yote anayofanya na Mungu kukubali. Uitende haki na kusimamia. Mungu akuepushe na jaribu zote. Mishale zote unaelekezwa kwako isikupate. Usiku na mchana malaika zako wana vitu wake kutia nguvu. Wao na vitu wake kutia nguvu ya kukulinda. Wewe uwe jemedari ya kusimamia haki. Uwe na wasa wa kuongoza haki. Uisimame katika mkoa huu wenye kipato cha maendeleo, ni mkoa wa maendeleo. Simama katika haki. Mungu amekuleta kutoka huko Usukumani, ni mtoto wa Sukuma, lakini unapatia jamii wa Masai haki na jamii zote makabila zote ambayo iko mkoa wa Arusha. Uisimame, wasikupata wanapokujaribu. Mungu akutie ulimi yenye kunona, ulimi ambayo ina utamu ya sukari, ina utamu ya asali. Akupe mdomo ambaye inaashiria maziwa. Uwe ni mtu wa kuona kwa umbali. Mungu akupe macho ya kuona haki na kusimamia haki. Akupe sikio ya kupenya na kusikia haki na kuwapa wale wanaonyang'anywa haki. Mungu akupe ushindi katika mambo yote. Uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa mkoa. Samia akupata nafasi nyingine, ana aliye naye manake ndiye mwenye uwezo na ndiye aliyekuleta hapa. Mungu abariki Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Abarikiwe, ashinde majaribu yote, afanikiwe katika kuongoza Tanzania hii. Waheshimiwe na mataifa zote, au kiungo amani, au mtetezi wa amani. Umbariki mbunge wetu Mheshimiwa Fred Lowassa, kijana yetu simama, kanyaga Lowassa, uwe Lowassa, uwe Sokoine, uisimame, uongoze Monduli, uwe kijana msifafu, uwe Korianga msifafu, mwenye nguvu, fuka mkanda wa kuongoza, upate uongozi mwema tena, uirudie kupata uongozi, na viongozi wa mila wamesema utapata kwa ajili ya jina la Lowassa. Ni koronga iliyo na maji isiyo katika, uinene makuu mazuri, uwe kiongozi wetu katika wilaya hii, hata Makonda unene nao. Abariki viongozi wote wa serikali zote, uibariki makamu wa rais Mheshimiwa Mpango, abarikiwe. Rais wa Zanzibar abarikiwe, abarikiwe katika kuongoza Zanzibar. Uibariki waziri mkuu Kassim Majaliwa, au mtetezi wa haki. Uibariki kiongozi wa bunge Tulia Harrison, mama yetu, na rais wa bunge wote duniani abarikiwe. Viongozi wote wabarikiwe, mawaziri wote wabarikiwe katika taifa hili, na manaibu waziri wabarikiwe, wakuu wa mkoa wabarikiwe, wakuu wa wilaya wabarikiwe, watendaji wote wa serikali wabarikiwe, makatibu na watendaji, kurugenzi zote, ngazi zote wabarikiwe, mpaka uongozi wa vijiji, mpaka shina. Uongozi unaendelea mwaka huu, tufanye uongozi kwa amani. Chama cha Mapinduzi ishinde na ishinde kwa vishindo, kusimamia haki ile ambayo Nyerere ameitaka, ile ambayo Sokoine ameitaka. Tuwe unyenyekevu mbele ya haki, tuwe watiifu mbele ya Mungu. Zawadi hii tuliyoko ambayo imepewa mbele yetu, ng'ombe ikusalie mapacha, unye maziwa kukutia nguvu, watoto wako wafanye maziwa kufanikiwa, wao watoto wasomi, uijenge nyumba nzuri, upate familia nzuri katika taifa hili. Mungu awabariki malaigwanani wote na viongozi wa chama na serikali wote waliokuja hapa. Tuseme amen. Enejo nai. Enejo nai. Ashe naleng.
Shika manake. Njoo kwa hapa. Wala mama shika huyo. Na wewe mkabidhi mwenzako. Ambia nimekupa kwa upendo. Angalieni huko. Angalia huko. Ambia ni upendo tu. Ambia ni upendo tu.